Bana Simba, mipango kama kawaida inaendelea na tunafahamu kwamba hapo kesho wanashuka dimbani kuvaana na Geita Gold kwenye dimba la CCM Kirumba, na tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kutoa orodha kupitia mwalimu Abdulrazack Benchikha wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa hiyo tayari kwa upande wa klabu wamejipanga na kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kuondoka na alama. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari nina majina hapa, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo dhidi ya Geita Gold. Kwa upande wa magolikipa yupo golikipa Aishi Manula. Tunafahamu pia kwa upande wa Aishi Manula mechi za hivi karibuni mbili hajaweza kuonekana, kwa hiyo huenda mwalimu pia akafanya mabadiliko kulingana na vile ambavyo amekuwa anafanya. Lakini pia golikipa mwingine ambaye atakwenda kuhusika kwenye mchezo huo ni golikipa Ayoub Lakred, naye pia jina lake limeorodheshwa hapa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Maana kwamba hao ndio magolikipa ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama hapa mabeki ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, yupo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda ambapo tunafahamu kwa upande wake amekuwa anaonyesha ubora wa hali ya juu kwa mechi za hivi karibuni na mwalimu amekuwa anamwamini kweli kweli. Lakini pia Shomari Kapombe naye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Jina lake hapa limeorodheshwa kama kawaida. Wakati huo pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara naye yupo kama kawaida kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na kile ambacho kwa upande wa klabu ya Simba wanakihitaji. Wakati huo pia Hussein Kaz naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na kile ambacho mwalimu anakitizama. Wakati huo Kennedy Juma naye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Kennedy Juma tunafahamu ubora ambao aliweza pia kuonyesha kwenye mchezo uliopita. Wakati huo pia Chefonda Malone kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, naye pia jina lake lipo kama kawaida. Nikienda kutizama hapa kwenye upande wa viungo sasa, kwenye upande wa viungo yupo Babacar Sarr. Babacar Sarr tunafahamu namna ambavyo amekuwa anakiwasha kweli kweli. Wakati huo pia kiungo Sadio Kanouté naye pia ameorodheshwa kati ya viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Sadio Kanouté tunafahamu pia shughuli yake. Wakati huo pia jina la Fabrice Luamba Ngoma naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Kwenye mechi iliyopita ni kama hivi ya kuwa kwenye ubora wa hali ya juu kulingana na vile ambavyo alikuwa anacheza. Wakati huo pia Mzamiru Yasin naye pia ni moja ya kiungo ambaye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Naona kabisa hapa kwa upande wa Saido Ntibazonkiza naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na taarifa namna ambavyo ilivyo. Saido Ntibazonkiza naye pia ameorodheshwa. Wakati huo pia Clatous Chota Chama naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Clatous Chota Chama tunafahamu mwamba Lusaka namna ambavyo amekiwasha kweli kweli. Lakini pia nikienda hapa kutizama kwenye upande wa tunasema kwamba upande wa mawinga ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na kile ambacho mwalimu anakitizama. Yupo Luis Jose Miquissone kuelekea kwenye mchezo huo. Jina lake hapa lipo kama kawaida. Luis Jose Miquissone tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia Kibu Dennis naye pia ni moja ya mawinga ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo, pamoja na bwana mdogo Ladack Chasambi naye pia ameorodheshwa kati ya mawinga ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la washambuliaji Pa Omar Jobe jina lake lipo kama kawaida kati ya washambuliaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Ukiachana na Pa Omar Jobe, lakini pia Fred Kouablan naye pia ameorodheshwa kwenye orodha kati ya wachezaji au niseme kwamba washambuliaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Maana kwamba hiyo ndio orodha rasmi kwa upande wa klabu ya Simba juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika dhidi ya Geita hapo kesho. Mwalimu Abdulrazack Benchikha ndipo jeshi lake amelichagua namna hiyo.